Shem, karibu sana.
Asante shemeji. Shemeji, nimekuja kufuata hela ya chuo leo, ndo tunatakiwa tuwasili chuoni.
Kwamba ipo siku Nifa mwanamke ambaye ninampenda mimi atakuja kuwa mke wangu. Nifa,
Abe,
nakupenda sana. Tena sana. Nifa, wewe unasema unasoma ili uje umsaidie mama yako. Unasoma ili uje ukwamue maisha yako. Unawezekana uko sahihi lakini vile vile hauko sahihi. Nifa, watu kibao wamesoma. Unaweza ukasoma ukamaliza ukakosa ajira. Sio, unanielewa? Wapo watu wana madigrii yao pale barabarani wanauza karanga. Wapo watu kula kulala wana elimu yao. Yaani unaweza ukasoma vile vile ukakosa ajira bado ukaendelea kuwa maskini. Kwa hiyo kupanga ni kuamua. Sio, unanielewa hapo?
nakuelewa
Yes, na sio hivyo tu, unajua kusoma ni tabu. Mimi nimesoma. Bado unaweza ukasoma na ukadisco. Inabidi tena uanze upya. Umeona? Kwa hiyo kuna prosesi nyingi sana za kusoma kwenye maisha. Wakati mwingine kama unapata fursa ya shortcut, fuata shortcut. Nina maana gani? Kuna mwalimu mmoja aliingia darasani kwa watoto hivi wadogo, wa kike kwa wa kiume, akawauliza swali. Hivi watoto wazuri, mkiwa wakubwa mnatamani kuwa akina nani? Akanyosha wa kwanza Asumani. Mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa mwanajeshi. Ashura, nikiwa mkubwa nataka kuwa waziri. Akaja mwingine anaitwa Brighton, akasema mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, nimiliki magari ya kifahari, meli, ndege, vitu vingi vya kifahari. Akaulizwa Anita, Anita akaona isiwe shida. Mimi tu nitakuwa mke wa Brighton. Sio, mnanielewa? Walicheka, lakini Anita, kwa sisi wasomi, Anita ana akili. Kama shortcut ipo, kwa nini usiifuate? Nisikilize Anifa. Hakuna haja wewe kuhangaika. Haya sawa, utaenda huko utasoma. Haya, umekosa ajira. Utaenda huko utaenda kuwa na mahusiano mengine. Ukaja ukatelekezwa. Yaani usikii watu wanalia mahusiano haya. Sawa, kwa nini usibaki na mimi? Mimi na wewe tumeshafanya mara ngapi? Mimi ndio mwanaume wako wa kwanza. Uwe uhisi kama mimi nitakutunza sana kwa sababu najua nilivyokukuta mimi, wewe hujawahi kuguswa, una ex wewe. Mimi ndio kila kitu kwako. Tutamuokoa hata yule mama pale. Mimi niko tayari kujitoa. Badala ya kusoma tunafanya biashara. Mimi nina biashara nyingi. Nakupa vitengo, tunafanya, maisha yako yanaenda kubadilika. Sijui unanielewa?
shemeji. Una Utanifanyia hivyo ulivyosema vyote.
Nifa, haya ninaongea kutoka moyoni mwangu, nitakufanyia. Na usijali kuhusu watu watakuonaje, kwamba yule alikuwa mume wa dada yako, wewe umetembea naye. Kwenye vitabu tumesoma. Sasa hivi tunafuata tu wazungu sijui wanavyoishi, ila sisi wa Afrika ni mila zetu kabisa. Unamlisi mtu, hakuna madhara yoyote kumlisi mtu. Haya, mimi na wewe tulishafanya vile. Yupo ambaye alituona, binadamu wa kawaida hakutuona, ila yupo ambaye ametuona. Kwa hiyo huyo hatumuogopi kuliko binadamu wa kawaida. Nifa, sisi tuliofanikiwa unatakiwa ujifunze kwa sisi ambao tumefanikiwa, Nifa. Sawa eh? Kwenye maisha jifunze kwa watu waliofanikiwa. Yamkini hata mama pale nyumbani kuna kosa ambalo kwenye maisha yake alishai kulifanya ambalo na wewe leo hii ni bahati ukiibugi tu hapa, ukiondoka umeenda chuo, ukirudi mimi nimeoa. Sitokuwa na msaada na wewe wowote, kila mtu atajua maisha yake. Mimi na nyie tutakuwa na undugu yani. Huu muungano usipotee, Nifa. Sijui unanielewa? Nifa, unajua kuna la kuishi maisha mazuri. Wewe bahati nzuri ushaishi maisha ya shida, ushaishi maisha mazuri. Unaona tofauti. Usitake kurudi kwenye ziki, my dear. Sawa eh? Amua. Usimwangalie nani. Yaani unaamua kesho yako unamwangalia mtu, usiangalie nani atasema nini, sijui nani atasema nini, iangalie kesho yako. Wewe ndio wa kujiamulia kesho iliyo bora yako.
Shemeji, kweli unanipenda?
Nifa. Kutoka moyoni.
Basi mimi nimekubali, lakini nitamwambiaje mama?
Nifa, mama atakuelewa tu. Sawa eh? Mama atakuelewa. Unajua unapozaliwa na mzazi sio lazima unachokipenda wewe akipende
Mzazi.
mnaweza mkafanana sura na vitu kama hivyo, vitabia fulani, lakini masuala ya kupenda sio lazima unachokipenda wewe akipende nani? Mzazi.
Basi mimi nimekubali, lakini nitamwambiaje mama?
Nifa, vaa ujasiri. Haya ni maisha yako, acha kuangalia watu, sijui mama, sijui nani. Haya ni maisha. Wewe angalia maisha yako, angalia kesho yako. Nifa, sorry. Naomba nikuulize swali. Do you love me?
Yes.
Le?
Hey, hey. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Rabi Mola yeye yeye, kazi yake haina makosa, Mola haina makosa, wala hairekebishwi na binadamu yoyote. Mungu hana makosa.
Hey, mama na wewe unapenda kuhangaika na mchana huu wote. Sio usipumzike mamangu. Unapenda kujichosha sana.
Wow.
Wow. Haya, shikamoo mama. Marhaba. Mbona najua hili tena?
Niambie
Hata upumziki.
kwanza, kwema?
Kwema? Kwema kabisa mamangu. Si unaona natabasamu leo?
Mbona saa hizi sasa?
Ah, ndiyo mama, lakini sio cha kuongelea hapa tu, tukakae pale mama, mamangu tuongee. Na kitu kizuri.
Kweli?
Haya.
Kwa sababu mida hii ilikuwa wewe uwe chuo, si ndio? Sasa saa hizi nakuona hapa mwanangu, kwema?
Ni kweli mama, ingebidi leo mimi niwe chuo.
Lakini mama nikapata wazo. Nilivyoenda kwa shemeji pale. Nimefika kwa shemeji, mimi nikaona mama haina haja tena kwenda shule. Kwa
Sijakuelewa.
nilivyotoka hapa, si siku ile unakumbuka shemeji aliniambia kwamba niende nikapitie ada.
Ndio.
Nimeenda kupitia ada. Lakini pia nikapata wazo kule kule mama, sioni sababu mimi ya kwenda tena chuo mama. Acha tu nikae na shemeji.
Wewe unakaa kwa shemeji yako, si ndio?
Ndio mama.
Yaani yeye ndo kakuajiri sasa pale ufanye kazi za mle ndani, si ndio?
Mama bwana na wewe, yani ajili nini? Yani anakuwa mme wangu.
Yaani uwe mke wake.
Yeye ndiyo mama. Mama na
Nifa. Ish.
asa hapo cha mama cha ajabu nini hasa? Wewe unaona cha ajabu ni nini hapo?
Nifa, mbona haya mageni tena?
Ukaanza na una uchuo wake. Ugeni wa nini?
Ish.
Kwani wangapi wanalisiana? Kwani Mariam si ndugu yangu, si dada yangu?
Nifa. Nifa. Tabu alizopata Mariamu.
Ewe. Yeye.
Alafu sisi hatuna mila hizo za kulisiana.
Mama, ya dada yashapita. Kilipobakia sasa hivi ni mimi. Nimebaki mimi kama mimi. Mama, mimi siwezi nikauachia ule mjengo. Niuache ule mjengo mimi? Siwezi. Mimi nitakaa na shemeji na kuanzia sasa hivi, ndio maana nimetoka huko nimekuja kukupa taarifa mamangu. Kuanzia sasa hivi mimi na shemeji ni mke na mume, na sio shemeji. Yaani kuanzia simuiti shemeji, namuita mume wangu.
Mariamu ameuawa.
Una ushahidi gani?
Aliyemuua Mponji.
Una ushahidi gani?
Ish, Nifa.
Alafu mama, sikiza nikwambie. Mamangu wewe akili yako kidogo haipo vizuri. Kwa sababu gani nakwambia?
Wai.
Ungekuwa na akili timamu mpaka sasa tusingekuwa na maisha haya.
Nifa, hebu kwanza niweke sawa hapo mwanangu. Yaani wewe uishi kama mke na mume na shemeji yako.
Sasa hapo usichoelewa kitu gani? Kwa utake, usitake, Mponji atakuwa mume wangu kuanzia sasa.
Mama yangu.
Ila mama, wewe nao ungekuwa na akili kama mimi mamangu, sidhani kama leo tungekuwa na maisha haya ya ziki. Yaani ujana wako ungeutumia vizuri.
Nifa. Nifa, utaniua mwanangu.
Sikiliza mimi nikuoneshe mchezo.
Utaniua mimi mkubwa. Mimi wewe mwanangu, hebu nisikilize Nifa mwanangu, naweka wapi uso wangu? Nifa, naweka wapi uso wangu mwanangu?
Ngoja nikuache ulie vizuri. Mama, utake haya, usitake haya. Mimi ujumbe nishakufikishia, ndo huyo.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Kwa nazo. Au kuna kingine?
Ujue mama, kuna kitu kimoja hujakitambua. Dunia sasa hivi imeharibika sana. Sawa? Nifa yule tunaweza tukamwacha akaja akapotea, asije akampata mtu sahihi kwenye maisha yake. Akawa tu anazurura huko. Kwa mimi naona ni jambo tu la busara kama ukitaniachia Nifa mimi niishi naye nimdhibiti. Mimi nakuomba hebu lipokee na hilo. Najua alishaongea na wewe na mimi najaribu kuongea na wewe kwamba ujaribu kunielewa.
Jicho langu.
Okay. Mama, mimi nimekuja hapa tu kwa busara tu, lakini naona wewe hutaki kuzipokea busara zangu. Basi sawa, kama hutaki mimi niwe na mwanao, njoo mchukue mwanao. Au mimi ngoja nikamfukuze basi kama hutaki. Kama atakubali kuja huku basi sawa. Mimi nimekuja kwa upendo, kwa busara, alafu wewe hutaki kuyapokea. Mimi nilijua utanipokea kwa shangwe, utanishukuru na kutua mzigo mwingine, kumbe hutaki. Sasa mimi nikusaidie nini hapa?
Hivi wa kawaida huyu au jini? Mungu wangu. Watoto wetu wa kike si muangaliege huko. Haya mengine majini.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mama karibu.
Ila muda unavyozidi kwenda mama atatuelewa tu.
Sana.
Eh?
Chana naye yake asha mwisho.
Kampi kichiki.
Hebu acha ujinga.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia.
Niache, acha ujinga ujue. Acha ujinga. Hebu acha ujinga.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala.